Shalom. Bwana asifiwe sana, mpendwa mtazamaji unayetutazama katika chaneli yetu ya Upanga wa Moto TV. Sasa anayeongea mbele yako sasa ni Nabii John. Usiku wa leo au mchana wa leo nimekuja mbele zako niseme na wewe jambo moja linalohusu siku ya Jumapili. Lakini sio tu Jumapili, bali litaendelea, itakuwa ni mwendelezo la kuna jambo Mungu amesema na mimi, amezungumza na mimi, ili nipate kukuletea wewe unayenitazama sasa kwenye simu yako, kwenye runinga yako, ili nipate kueleza yale ambayo Mungu tayari amesema na mimi. Naweza kusema kwamba Mungu amezungumza na mimi kuhusu uthamani wa mtu, uthamani wa mtu, kwamba binadamu wengi wamepoteza uthamani wao, kama kitabu cha Ayubu kinavyozungumza, Ayubu sura ile ya 28:13, Biblia inasema mwanadamu haijui thamani yake, wala haonekani katika nchi ya walio hai. Mwanadamu hajui uthamani wake. Lakini mpendwa mtazamaji, leo siko peke yangu. Siku ya leo nime na mgeni kidogo. Ni kuhani wa madhabahu hii, na hitaji kwanza ajitambulishe, atuambie yeye ni nani na hapa ni nani. Karibu kuhani.
Amen, amen. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Caroline Melton Njawike, ni kuhani wa madhabahu hii ya Upanga wa Moto TV. Hivyo tunayo kila sababu ya kuendelea kuwakaribisha watu wote katika madhabahu hii ya Upanga wa Moto, ambayo kuna neema ya Mungu imeachiliwa katika hii madhabahu.
Yes.
Kuna mkono wa Bwana ukitenda mahali hapa kupitia mtumishi wake ambaye ni mpakwa mafuta wa Bwana. Tunaamini kila mmoja anayeendelea kuifuatilia hii huduma ya Upanga wa Moto. Hivyo ni wewe mwenye mwana wa Mungu kubeba silaha ya imani, kuisogelea hii madhabahu kwa uaminifu ili uweze kukutana na ule mkono wa Bwana.
Amen, amen.
Hivyo tunayo kila sababu ya kuwakaribisha watu wote, makabila yote, dhehebu zote.
Amen.
Hii madhabahu haina ubaguzi, bali ni madhabahu ambayo imebeba neema ya kila mmoja mmoja kuisogelea hii madhabahu ili Mungu wetu akajitwalie utukufu kupitia mtumishi wake wa mahali hapa.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana kuhani, mtumishi wa Mungu. Tuko tunazungumza kwa habari ya uthamani wa mtu. Watu wengi wanakuwa hawaelewi wala hawajui uthamani wa wao. Kama Ayubu aliangalia na akajua hilo kwamba binadamu wengi hawajui uthamani wao. Maana yake ni kwamba wengi wanajithaminisha na vitu, lakini Biblia inaweka wazi kwamba vitu, fedha, ardhi, wanyama hawana uthamani mkubwa kuliko uthamani alionao mwanadamu. Lakini adui amekamata na amepumbaza akili za wengi kuwaonyesha kwamba wao binadamu hawana thamani. So akaamua kuwavisha au akatuvisha ujinga. Watu wako tayari kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya vitu vya dunia ambavyo ni rahisi sana kutoweka au ni rahisi sana kuviacha. So siku ya leo ninachokizungumzia au tunachojaribu kukizungumzia kwa watazamaji ni kwamba wanahitaji kuijua neema ya Mungu itakayowapelekea wao kuijua thamani yao, yaani wapelekee kuijua thamani yao. Na kadri watu wanavyomsogelea Mungu zaidi, ndivyo wanavyoijua thamani yao, wanapojitambua. Si rahisi watu kujua thamani yao ikiwa hawamjui Mungu aliyewaumba au aliyewatengeneza katika uthamani huu. Sababu Mungu aliyetuumba sisi ndiye anaijua thamani, the value we have.
Hatuwezi kujua thamani yetu sisi kama hatujajua yule aliyetuumba na kutuweka, kwa sababu yule aliyetuumba na kutuweka ndiye yeye anaijua thamani, ndo anaijua siri ya uthamani wetu. So nini sasa tunahitaji kuzungumza na watu wakati huu ni kwamba hauwezi kuijua thamani ni mpaka umeambiwa wewe ni wa thamani.
Amen.
Hauwezi kuijua thamani mpaka wewe umeambiwa wewe ni wa thamani. Yaani kuna watu ambao hawawezi kujua kwamba wao wanaweza kufanikiwa ni mpaka wameambiwa wewe unaweza kufanikiwa. Au hawezi kujua kwamba yeye anaweza kushinda ni mpaka ameambiwa wewe utashinda. So leo tuna mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho natamani tukiongea na hawa watu kwamba wao ni wa thamani. Sijui iki wewe utakuwa unakionaje au unalizungumziaje hapo?
Uko vizuri mtumishi wa Mungu. Ni vigumu sana kwa mwanadamu yeye kama yeye kuweza kutambua maana ya uthamani. Ni lazima aisogelee madhabahu ambayo ina nguvu, ambayo kupitia mtumishi wake aliyepakwa mafuta na Bwana, ambaye ndani yake kuna nguvu, ambaye ni Roho Mtakatifu anayezungumza ndani yake. Hivyo kupitia yule mtumishi anaweza kumtambua mtu kwamba huyu mtu uthamani wake umetoweka. Hivyo kupitia yule mtumishi kuna neema ambayo ataendelea kumwambukiza yule mtu, na yamkini kuna vifungo ambavyo vilienda kumfunga huyo mtu ashindwe kutambua uthamani wake. Hivyo ile neema inayotembea kupitia ile madhabahu hivyo itaweza kumtambulisha yule mtu, hata kama kuna sehemu alikataliwa, alidharauliwa, pasipo yeye kujua kwamba kuna roho gani ambayo imemzuia, ambayo inaweza kumwekea ukuta kushindwa kuutambua uthamani wake. Hivyo ile neema inayotembea kupitia ile madhabahu itaweza kumtambulisha yule mtu na kumsimamia. Pia kuna mafuta ambayo Mungu anaachilia kupitia mtumishi wake. Yale mafuta yataenda kumtambulisha mtu pale alipodhani yeye ameshindwa, kuna mkono wa Bwana utatenda kwake na kumwekea uthamani. Hivyo atakapotembea sehemu yoyote ile, kuna uthamani wale waliokuwa wamemdharau, kupitia ile neema ya madhabahu ataenda kuthaminiwa.
Sa kuna kitu hapa kidogo umekigusia kwamba watu wanaweza kuwa wamefungwa, kuna roho zinaweza kuwa zimewafunga wasiutambue uthamani wao. Yamkini wengine wanaweza wasielewe kwa nini neno hili limeongelewa katika kinywa chako
Amina.
kwamba kuna roho inaweza kupumbaza au kumfunika mtu asipate kujua yeye ni nani,
Amina.
anapaswa kufanya nini. Let's say kwamba mtu anakunywa pombe kupitiliza,
Amina.
ni kwamba kuna nguvu imemfunika yule mtu asione uthamani wake kiasi kwamba anafikia hatua ya kuua mwili wake, yani kuuharibu mwili wake kwa kuingiza kemikali nyingi ndani ya mwili wake, au anavuta bangi, au anavuta sigara, au anakula vyakula ambavyo havifai kwenye mwili wake, au anafanya vitu ambavyo havifai kwake. It means unachojaribu kukiongelea kwamba, anachojaribu kukiongelea mtumishi hapa ni kwamba kuna nguvu tayari imemfunika huyu mtu kiasi kwamba huyu mtu mwenyewe hajitambui na yupo kwa kusudi gani, eh?
Amina.
Yaani yupo duniani kwa sababu gani? Je, yuko duniani kwa muda gani? Na je, ameumbwa kufanya nini? Inafikia hatua kwamba Ibilisi anapumbaza akili yake. Huyu mtu anaweza kuiua thamani ya mwili wake, thamani ya nafsi yake, thamani ya wito wake kwa kufanya vile ambavyo Ibilisi ana muamuru. Ikiwa simu inaweza kukontroliwa au inaweza kuendeshwa na chaji, na chaji ikiisha inazima, vivyo hivyo na mwanadamu kuna kitu kinaweza kumwendesha.
Amina.
Kile kitu kinachomwendesha kinaweza kumpeleka katika njia mbili.
Ambazo ni njia ya hatari
Na njia salama.
au njia salama.
Amina.
So tunapozungumzia habari ya uthamani wa mtu, hatuzungumzii fedha,
Amina.
Hatuzungumzii kupata kazi. Kitabu cha Ayubu kinasema hivi 28:15, anasema haipatikani kwa dhahabu hiyo thamani huyo mtu alionayo, haipatikani kwa dhahabu.
Ndio.
Yaani hata ukileta mabilioni hayawezi kumnunua huyo mtu, hayawezi kununua ule uthamani wa yule.
Amina.
Hiyo fedha unayoipata haiwezi kumnunua yule mtoto, haiwezi kununua ule uhai wa yule mtoto.
Amina.
Kama ingekuwa inawezekana, watu wasingekuwa yani watu wengi wenye fedha wasingekuwa wanakufa. Watu wengi maarufu wenye vitu vingi vya thamani wasingekuwa wanakufa. Sasa watu kwamba wapate mtu mwenye nguvu ya Mungu, mtu mwenye nguvu ya Mungu na mwenye neema ya Roho Mtakatifu, ana vitu amefunuliwa vya kumuondoa yule mtu katika kifungo cha akili cha kujitambua, cha kuto kujitambua kwamba yeye ni nani kwenye hii dunia au yeye ni nani kwenye haya maisha.
Amina.
Amen.
Amina.
Mungu ameweka ndani yako tayari, wewe ukaweza kuuchezea kwa vitu ambavyo sio vya thamani kwenye maisha yako. Unaweza kuwa limbukeni wa vitu kadha wa kadha. Kwani kuna watu ni marimbukeni, walimbukeni wa uzinzi, wamekuwa washirikina, ni watu wa kukata tamaa, yani ana ulimbukeni wa vitu fulani, yani ni mraibu wa Kenya wanaita uraibu, kwamba hawezi kuacha kitu fulani.
Amina.
Sijui hilo nalizungumzia, yani hawezi kuacha jambo fulani, kwamba mimi hiki siwezi kukiacha hiki, mimi ni mlevi bwana, siwezi kuacha nini. Tumesikia ushuhuda pale kwamba dada anasema siwezi kuacha pombe mpaka wanaoipika pombe wafanyaje, waache. Kwamba yani kama bado kama watu wanatengeneza pombe, yeye hawezi kuacha mpaka wanaotengeneza pombe na wao wafanyaje.
Ni lazima atokee mtumishi ambaye ndani yake kuna nguvu ya kuweza kumtoa yule mtu kwenye kifungo, maana hicho ni kifungo ambacho kimemzuia yule mtu kuto kujitambua.
Kwenye kile
Hivyo yamkini kuna roho za mizimu ya kule alikozaliwa, ardhi ya kule, kuna matamko yalitamkwa ambayo yamebeba laana ndani yake. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumtoa yule mtu pasipo nguvu. Hivyo kila mtazamaji anaendelea kusikia kuhusu hii neema inayotembea kupitia hii madhabahu ya Upanga wa Moto. Kuna mtumishi wa Mungu mpaka wa mafuta wa Bwana mahali hapa, ambaye yeye ndani yake kuna nguvu ambayo itaweza kumkomboa mtu kutoka kwenye hivyo vifungo.
Unajua, kwani kuna kitu ambacho huyu anayetazama hawezi kukielewa.
Hivyo akiisogelea hiyo madhabahu, ndio, ndio,
Unapozungumzia nguvu, wengi wanajua labda ni nguvu ya kula ugali.
amina,
Hii kitu sio kitu cha kawaida. Tunaposema mtumishi amepewa nguvu ya kumfungua mtu,
ndio,
hatumaanishi kitu cha kawaida.
amina.
Tunamaanisha
Ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani ya yule mtu.
nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo haingii tu,
Amina.
ni neema ya Mungu inakuwa
Imeingia ndani ya huyo mtumishi.
ndani ya yule mtu
Amen.
ili kumpa uwezo
Kwa kutambua.
wa kujua kwamba huyu mtu amefungwa wapi na anahitaji nini.
Amen. Ndio.
Nakumbuka sio kila aliyefungwa basi anaweza kufunguliwa.
Amen.
Hilo neno gumu sana. Sio kila aliyefungwa anaweza kufunguliwa na mtu.
Maana kuna
Yaani sio kila mtu aliyefungwa anaweza kufunguliwa na mtu.
ndio.
Kuna watu wengine wanahitaji kujifungua.
Amen.
Yaani kuna mahali unapaswa ufikie ujifungue. Yaani maana ya kujifungua kwani ni mtu kuamua kwamba mi kuanzia leo sitafanya hivi.
Ndio.
Kuanzia leo yaani kujiwekea mipaka. Sababu kuna vifungo vingine vinakuja kwa sababu umeendekeza vitu fulani. Unahitaji tayari amejiweka kwenye listi ya watu wanaojifungua wenyewe. Yaani Kuhani hiki kinatokea ni sawasawa na nyoka. Hakuna nyoka anayevuliwa gamba. Nyoka anaweza kujivua gamba.
Ndiyo.
Hivyo wewe unayetutazama sasa hivi, kuna vitu unaweza kujivua gamba, kuna vitu unaweza kuviondoa mwenyewe, yani kuvikataa kwa, yani kwani kuna mtu anaweza kuamua kukataa kwamba mimi haya maisha sitaki kuyaishi, ninaamua kuyaishi hivi. Yani maisha unayoyaishi hapo unayotazama, hakuna aliye ya command, hakuna aliye yalazimisha. Kila mmoja ana namna alivyoamua kuishi.
Amina.
Yaani hata mimi unayeniona hapa nahubiri au mtumishi anayehubiri ni kwamba ameamua hivi.
Ni hali ya kuamua. Yaani uamuzi unatoka ndani yako mwenyewe kwamba naamua.
Ndiyo, kuna Roho Mtakatifu. Kuna Roho Mtakatifu, lakini kuna kuamua kwamba tumeamua sasa kumtumikia nani?
Ndiyo. Kujitenga na kumtumikia Mungu.
Sasa mimi nimeamua kuacha vyote. Kuna wimbo naimba, nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kumfata Yesu.
Nimekubali kumfuata Yesu.
So huyu mtu amekubali. Unaweza kutembelewa na Mungu lakini usifanye.
Usikubali na usisikie ile sauti.
Yona alikuwa ametembelewa na Mungu, aliongea na, lakini hakukubali mpaka madhara yamfanyaje.
Yamempata.
Hivyo sasa wewe unasubiria madhara ya kupate ndio mkubali Mungu? No. Leo tumekuja mbele zako kwa wakati huu mdogo sana. Amua, sababu wewe ni wa thamani mbele za Mungu, wewe ni wa thamani mbele ya kila mmoja. Hata kama una sura mbaya, una miguu, huna mikono, wewe ni, yani wewe una, yani unajiona kwamba hujakamilika kiviungo, but kile ulichonacho tu unachokiona ni cha thamani.
Amen.
Kwa muda huu mchache sana ambao tumezungumza, mtumishi wa Mungu, sijui una la kumaliza pale la kuambia watu.
Tunaendelea kuwakaribisha na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema. Tumekaa mahali hapa, tunajua ni mkono wa Bwana uliotupa kibali cha kuweza kukaa mahali hapa. Hivyo wewe ulioko mbali, karibu katika madhabahu ya Upanga wa Moto ambayo inapatikana maeneo ya Msongora. Karibu sana, panaitwa Kaburi Moja au kwa Mbeche. Ukija ukitoka njia ya Banana unakuja moja kwa moja unapanda gari ambalo linakuja frame 10.
Uambie kwa
Ukifika frame 10 ni karibu sana na hiyo madhabahu ya Upanga wa Moto. Karibu mwana wa Mungu uweze kukutana na ile neema inayotembea katika hii madhabahu ya moto. Utakutana na mtumishi wa Bwana ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kukusaidia. Amesimama kama Musa alivyoweza kuwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Hivyo wewe na mimi, je, tumejiandaeje kuichuchumilia hii neema inayotembea katika hii madhabahu ya Upanga wa Moto? Karibu, karibu, karibu sana.
Amen. Tusikose kuambia kwamba Jumapili tuna ibada nzuri, tunakuwa na ibada nzuri zinaendelea mahali hapa, ibada za kufunguliwa, tuna unabii wa moja moja baada ya mwingine. So usisite kukaribia katika madhabahu hii ya Upanga wa Moto. Ninakupenda sana. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa
Caroline Melkion Njawike.
Amen.
Amen.
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Nabii John Mtemi. Ninakukaribisha sana katika madhabahu ya Upanga wa Moto. Ninakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Na kusihi kitu kimoja. Usikate tamaa. Maisha bila Mungu haiwezekani. Maisha bila Yesu haiwezekani. Baada ya kusema haya, niseme shalom, shalom. Usisite kunipigia, usisite kuwasiliana na mimi. Kuna namba zinapita hapo kwenye skrini yako. Usikose kuwasiliana na mimi moja kwa moja ili nipate kukuhudumia kwa ukaribu kabisa na kwa upendo kabisa. Na Mungu akubariki na Mungu aendelee kukuinua. Barikiwe sana. Amen.
Amen.